Kusafirishwa kwa kupitia ndege nyingine kubwa ya kijeshi. Lakini tunapata kupata ufahamu kutoka kwa washirika wa ndani wa Rais Barack Obama waliweza kusema atapokea mapokezi kama haya kule Ethiopia, na ambapo maandalizi yameshakamilika. Kuna ndege pamoja na magari mengine ambayo tayari yako kule tayari kwa mapokezi yake wakati ndege yake itakapotua Ethiopia. Basi imekuwa ni shughuli ya siku mbili, shughuli za kufana sana, sio tu kwa wakazi wa hapa jijini Nairobi walioweza kujumuika naye, bali Kenya kwa ujumla waliweza kutazama moja kwa moja kupitia runinga yetu ya NTV, na vile vile kuweza kufuatilia kwa makini yaliyokuwa yakiendelea wakati wa mikutano ya ujasiriamali na vile vile mikutano mingine na wananchi leo.
Ndio hiyo,
Basi mtazamaji, ndege ya Air Force One ndio hiyo iko katika barabara ya ndege ya kupaa angani, na wakati wowote itakuwa imepaa
ndio hiyo, ndio hiyo. Okay, ona tu imebomiwa.
huku ikienda kwa kasi.
Ndio hiyo,
Ndio hiyo inapanda angani, ndege ya Rais Barack Obama, hususan kukamilisha safari yake humu nchini Kenya ambayo ilianza siku ya
ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ijumaa usiku.
Naisikia huko nje.
Ndege hiyo inapaa angani kwa utaratibu, hali ya anga ikiwa ni shwari kabisa, manake hakuna mawingu mengi. Hali ya anga inakaa ni shwari kabisa, na huenda wakati wowote atasindikizwa kama ilivyo desturi na ndege za kivita zinazofahamika kama
Sikia.
Eh, F-16 nafaa kumpeleka.
F-16. Kawaida huwa zinamsindikiza Rais Obama wakati anapokaribia kutua na kuondoka, na basi itakuwa desturi ni kama hiyo. Kwa pembeni tunaweza kuona ndege nyingine za kivita aina ya helikopta zikiwa zinazunguka angani kuhakikisha kwamba kuna usalama angani wakati ndege ya Air Force One iliyobeba Rais Barack Obama ikipaa angani na kuelekea Ethiopia.
Iko wapi jet?
Basi mtazamaji, ni kukujulisha tu kwamba imekuwa siku mbili za ufanisi haswa kwa wananchi wa Kenya ambao wameweza kufurahishwa mno na shughuli hii ya kuweza kuwasili kihistoria kwa Rais Barack Obama ambaye ni rais wa kwanza wa Marekani kuweza kufika humu nchini.
Eh.
Na bila shaka amejivunia sana kuweza kuja hapa, kuweza kujumuika na watu ambao wamewaita ndugu zake, maanake kumbuka, ni mzaliwa wa baba Mkenya na anajihisi kuwa Mkenya hata ingawa ni rais wa Marekani. Sasa mtazamaji, kama unavyoona bado tunazidi kuchunguza ndege ambazo zimesalia hapa. Utatulia radhi, kuna kelele kidogo, lakini ndivyo hali ilivyo wakati wa kupeperusha matangazo haya moja kwa moja katika hali kama hii ambapo ndege za jeshi ziko tayari kuondoka. Vile vile kuna ndege nyingine ndogo ya Marekani ambao huandamana na rais wa Marekani wakati anapokuja katika safari kama hizi. Wandani wake walitueleza hapo awali kwamba ndege hii hutumika mara nyingi kuandamana naye, kuwabeba wanaoandamana naye, na pia hutumika ikiwa ile ndege yake ya Air Force One ina matatizo ya kimitambo. Lakini shukrani kwa siku kama ya leo, maanake kila kitu kinakwenda shwari. Ndege ile ni ndogo kidogo, lakini itaandamana na ile ya Air Force One hadi Addis Ababa, Ethiopia, ambapo watajumuika walioko ndani ya ndege zile kujumuika pamoja na Rais Obama wakati atakapokuwa nchini Ethiopia kwa mapokezi kama yale aliyopata hapa nchini Kenya. Basi imekuwa siku mbili kama nilivyozidi kusema hapo awali za mafanikio kwa wananchi wa Kenya kuweza kujumuika na Rais Barack Obama ambaye amefanya historia katika ziara hii, huku yeye mwenyewe akitaja kwamba ni rais wa kwanza wa Marekani kuweza kukanyaga ardhi ya Kenya na kuweza kujumuika nasi katika masuala mengi. Nafikiri kitu ambacho tutajigamba nacho sisi wa Kenya zaidi ni ile miadi aliyoweka yeye na kule kujikumbusha kwamba yeye pia anajihisi kuwa mmoja wetu, huku akitumia maneno ya kwamba.